Pia katika kipindi cha mpito, watu ambao walikuwa wakipata maji masaa 24, maana yake wanaweza wasipate maji masaa 24 kwa hichi tulichopo nacho. Tunatambua kabisa unapotumia maji, manake lazima uweke utaratibu wa kulipia maji ili huduma za uendeshaji ziweze kuendelea. Lakini maelekezo ambayo tunatoa kwa mamlaka zote za maji nchini, bili ambazo wanazozitoa kwa wananchi lazima ziwe halisia. Sio bili ambayo mtu maji hapati kwa masaa 24 unakuja kumpa bili kama vile ana kiwanda, haiwezekani. Na sisi kama viongozi wa wizara tutasimamia hili kwa ukaribu ili kuhakikisha kwamba bili ambazo zinazotozwa basi lazima ziwe halisia, na EWURA lazima wawe macho kusimamia bili zote zinazotozwa na mamlaka za maji ili kuhakikisha kwamba wananchi bili anaolipa lazima iwe halisia kwa mujibu wa kile alichokitumia.
Ni kwa mwananchi ambaye anakutana na changamoto hiyo, hatua gani anapaswa kuchukua?
Atoe taarifa. Ndio maana katika hizi taasisi viongozi tupo, watoe taarifa na tutachukua hatua kwa maeneo ambayo tunaona wanafanya haya mambo ndivyo sivyo.